Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Februari 4 mwaka 2024, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele. Na katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Nipashe, gazeti la Majira, lipo gazeti la Habari Leo, gazeti la Machinga Sport, gazeti la Harakati, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahabari, lipo gazeti la Demokrasia, gazeti la Jamvi la Habari sambamba na gazeti la Champion. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuna habari picha hapo ikimuonyesha kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Afrika Miguel Gamondi pamoja na mchezaji Guede. Na habari hii anaandika Gamondi kiroho safi kwa Guede, Gamondi kiroho safi kwa Guede, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika huyu Sara ana kitu, huyu Sara ana kitu, na Fredi Pajobe bado kidogo Simba yatoboa Kigoma, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. Na kuna msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambako inaonyesha timu tano za juu katika ule msimamo, ambako Azam FC inashikilia msimamo akiwa na michezo 13 alama 31, Yanga Afrika nafasi ya pili michezo 12 alama 31, Simba michezo 11 alama 26, huku KMC michezo 14 alama 23 na Singida michezo 24 alama 20, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Dabo aipotezea Simba kimtindo, Dabo aipotezea Simba kimtindo, na Baraza aifuata Yanga Sport Club kininja. Dabo Baraza aifuata Yanga Sport Club kininja, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na habari nyingine katika gazeti hili linaandika Belgam matatani, Belgam matatani, bwana Goma linarudi kwa Mkapa, bwana Goma linarudi kwa Mkapa. Ni mara baada ya kuwepo kwa mvutano mrefu baina ya vikosi hivi viwili kati ya Simba Yanga, lakini pia dhidi ya mamlaka ya soka hapa nchini, inazungumzia TFF, kuwepo kwa tetesi kwamba huenda michezo ikaenda kufanyika katika dimba la New Amaan Complex. Wamerudi na kuweza kukaa mezani na huenda michezo hiyo ikachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na nilika kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu na aliangazia hili ni gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Enock Inonga Baka kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Saido Ntibazonkiza pamoja na Sadio Kanouté. Na habari hii inaandika Inonga kumalizana na klabu ya FAR Rabat, Inonga kuweza kumalizana na klabu ya FAR Rabat, huku Simba Sport Club yaichapa Mashujaa goli 1-0, Simba yaichapa Mashujaa goli 1-0, na Serengeti Girls wafungwa goli 5-0 na mabinti wa Kizambia, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 9. Kiki ya mponza Harmonize kuhusu hadhi ya kimuziki, Harmonize kuhusu hadhi ya kimuziki, linaandika gazeti la Mwanaspoti za Machinga katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Ni Sadio Kanouté pamoja na Sadio Tibanzoki. Na habari hii inaandika Simba Sport Club yaichapa Mashujaa goli 1-0, bao la penati la Tibanzoki, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 23. Gazeti la Mwanahabari linaandika mechi dume ya Ivory Coast dhidi ya Mali kutoa taswira bingwa Afcon. Serengeti Girls yapigwa goli 5-0 na mabinti wa Zambia, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanahabari linaandika mbivu mbichi kujulikana siku ya Januari 5 ambako kikosi cha Yanga Afrika kitashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na wachezaji wa kikosi cha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Mashujaa katika mchezo hapo jana, na habari hii inaandika Simba yaizima Mashujaa bara, Simba yaizimia Mashujaa bara, huku Tibanzoki zakiendelea kung'ara baada ya kuweza kufunga, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Kagera airudisha daraja Yanga Afrika, Kagera airudisha darasani Yanga Afrika, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 7. Na DRC tunalitaka kombe la Afrika, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba Sadio Tibanzoki, na habari hii inaandika Simba sasa yajisogelea Azam na Yanga, Simba sasa yazisogelea Azam na Yanga. Ni mara baada ya kuweza kupata ushindi wa hapo juzi katika jana katika mchezo dhidi ya Mashujaa, na sasa hivi wana alama 26, mchezo mmoja mkononi. Yanga Afrika wana alama 31, michezo 13, na Azam FC alama 31, michezo 14, linaandika gazeti la kumlazi. Azam FC wao wana michezo 13 alama 31, na Yanga Afrika michezo 12 alama 31, Simba michezo 11 alama 26, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 9. Na Chama ahidi kuipa Simba mataji, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Wissa awaza makubwa DR Congo, huku habari nyingine ikiandika Gamondi ageukia Dodoma Jiji, huku Serengeti Girls yaanza vibaya Zambia, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais Mwinyi, na habari hii inaandika dua njema za miminika kwa Mzee Mwinyi, dua njema za miminika kwa Mzee Mwinyi. Askofu Kilaini familia yake ilivyokataa awe padri. Askofu Kilaini familia yake jinsi ambavyo iliweza kukataa kuwa padri, aeleza baba, mama, bibi pamoja na babu zake walivyotofautiana, asimulia anachojivunia miaka 51 ya upadri, atoa angalizo kwa wanandoa. Ni mwaka 1999 mpaka mwaka 1972, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Mwananchi linaandika Rais Samia aonya matumizi ya fedha za SR, huku wawili wanaswa kwa uwindaji haramu wa twiga, na polisi matatani mauaji ya mkuu wa kituo, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni spika wa bunge Tulia Ackson, na habari hii inaandika mambo 8 Yalivyotikisa bunge ndani ya siku 4. Mambo 8 yaliyotikisa bunge ndani ya siku 4, huku Rais Samia asisitiza mawaziri kuweza kuzingatia maslahi ya taifa. Ni katika miradi mikubwa inayotekelezwa nchini. Habari hii inaendelea katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe, na Nipashe linaandika mvua yazidi kuleta maafa, mvua yazidi kuleta maafa, na Makonda aonya mgogoro wa viongozi, atishia kuvunja baraza la madiwani, na mzee Mwinyi alazwa watu wamwombea, huku habari nyingine ikiandika wafariki dunia kwa kuweza kupigwa na radi wakitazama mpira, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Nipashe linaandika manjano kiazi inavyoang'arisha ngozi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 7. Na Simba yaizima Mashujaa bara katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia na habari hii inaandika Tanzania yaingia ubia na kuweza kuendeleza gesi asili, ya saini mauzo ya hisa za kampuni za Wealth Resources baina TPDS na kampuni ya Merospon Porm, na ununuzi huo wa hisa utasaidia ongezeko la mapato TPDC na serikali kuweza kuimarisha usalama wa nishati, huku Rais Samia aitaka Wizara ya Nishati kuweza kuhakikisha sekta ya gesi asilia inakidhi mahitaji kwa bei nafuu ili itumike nyumbani na viwandani. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali kuleta suluhu usumbufu wa reli ya kati, serikali kuleta suluhu usumbufu wa reli ya kati, huku ukarabati mkubwa kufanyika madaraja ya makaravati kuanzia Dar es Salaam mpaka Tabora. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makonda atoa onyo. Makonda atoa onyo utendaji mbovu wa manispaa ya Kigoma Ujiji, wananchi wansanuka, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 6 wa Machinga linaandika Mchengerwa aagiza changamoto za walimu kuweza kushughulikiwa ndani ya siku 14. Ukurasa 6 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha jinsi ambavyo mkataba ambavyo umeweza kusainiwa kuhusu gesi. Kuna habari picha inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika gesi asilia sasa kimeeleweka. Rais Samia ashuhudia utiaji wa saini wa ununuzi wa hisa kwa TDPC na MAP kutoka kampuni ya Wealth Resources Plus. Na habari nyingine inaandika agiza Wizara ya Nishati kuweza kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa na gharama za gesi zinakuwa za kushikika ili kila Mtanzania aweze kutumia kwa mahitaji ya bei nafuu. Katika ukurasa 6 ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makonda apeleka kicheko wafanyabiashara wa jiji, amaliza mgogoro wa muda mrefu soko la Malungu, huku sasa biashara kuanza saa 11 jioni, atembelea wafanyabiashara usiku. Na TAMISEMI kuwatatulia changamoto walimu 1,136,000 katika ukurasa 26 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tatizo la miundombinu reli ya kati kupatiwa tiba, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari picha ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anasaini na anashuhudia utiaji wa saini wa nishati ya gesi, na habari hii inaandika serikali yafanya kweli gesi asilia, serikali yafanya kweli gesi asilia, huku yanunua hisa 20% za worth kwa bilioni 60 huku yafungua ukurasa mpya. Samia pongeza, ahimiza uwekezaji mkubwa zaidi katika ukurasa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makonda kero na madiwani wakurugenzi kugombea zabuni, huku hukumu ya kwanza Tabora yasomwa kielektroniki katika ukurasa 18 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Marekebisho ya sheria miamala ya kielektroniki yaja, huku habari nyingine ikiandika mbunge ashufi 30% wananchi wana malazi safi, huku habari nyingine ikiandika Tanzania bado tuna tatizo la umeme, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Na walalamikaji kubambikiwa ankara za maji, walalamikia kubambikiwa ankara za maji, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania katika ukurasa 6. Nikileka kando gazeti la Habari Leo, huu ndo mwisho wa dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.